To my channel. And also press this bell icon.
Kwanza kabisa jopo la makocha na benchi la ufundi la GSP huwa linafanya program ya kuandaa mechi, mechi hadi mechi. Tulianza na mechi ya kwanza ikawa na mbinu zake iliisha. Mechi ya pili tumemaliza leo ikawa na mbinu zake imeisha. Tunamshukuru Mungu tuna pointi 4. Sasa mechi ya tatu na iliyobakia itaweza kuingia na yenyewe na mbinu zake kutokana na benchi la ufundi. Sisi kama uongozi wa GSP tutaendelea kwa support benchi la ufundi kuhakikisha napata matokeo.
Mr. Highway, kama ninavyokuona hapa uko mbele yangu, lakini uko na hundi ambayo inaonyesha pesa taslim shilingi 150,000. Nia na madhumuni kwa ajili ya kukabidhi man of the match. Tuanzie hapa, mchezo umeuonaje na pia kipi ambacho kiliwavutia kwa upande wa kwenda kwa ajili ya kutoa ile hamasa kwa wachezaji?
Mchezo umekuwa mzuri na nafurahika sana kuona uwekezaji wetu unafanya kazi inayotakiwa, hususan ni kuunga jitihada za Mama Hassan Samia Suluhu za michezo kuhakikisha anatoa zawadi katika vilabu vikubwa, na sisi tunaanzia chini kuhakikisha tuna support kwa kidogo tunacho nacho, lakini sisi kwetu ni kingi. Kwa hiyo nimefurahi kuona mchezo mzuri na namkabidhi pesa taslim mchezaji wetu wa Oscar kuhakikisha anapata zawadi.
Bwana, yaliyopo yamo, maana naona bahasha unaweza kuikunjua kabisa ili umkabidhi kabisa hapa.
Naweza kukunjua kabisa.
Itoe kabisa. Maana bwana wabongo bwana tunajijua wenyewe sisi. Bwana, kama unavyokwisha kuona hii ni pesa taslim shilingi 150,000 ambayo anakabidhiwa man of the match Oscar. Oscar, una neno gani haswa kwa wana GSP? Una kipi cha kuambia?
Kikubwa naweza na kumshukuru Mungu kutoka man of the match katika mchezo wa leo, lakini pia naomba wazidi kutupa support katika kila mechi. Inshallah tutapambana kwa ajili yao pia.
Mimi nashukuru sana na nawatakia laheri mema.
Asante sana.
Imeweza kumaliza sare kwa sare tasa ya bao 2-2. Kwanza tukianzia hapa, mdhamini, kwa namna ambavyo umeona kikosi ndani ya dakika 60 za mchezo, ni kikosi cha namna gani kwa timu ambayo mmeenda kuidhamini na kuisupport katika michuano hii?
Sisi tumefurahi sana kuona vijana wamebadilika tofauti na mechi ya kwanza tulioshinda. Mechi tumepata draw, lakini tumefarajika, tumeona tumecheza vizuri zaidi. Lakini mapungufu ya kibinadamu ya marefari wetu imekuwa kama ni gonjwa tata manake kwa muda mrefu, lakini nashukuru timu imeapprove na wamecheza vizuri.
Alama 4 kibindoni ambacho wao ndio wanaongoza kundi kwa hivi sasa. Mchezo wa kwanza wakiweza kupata ushindi, lakini mchezo wa pili wametoka sare. Pengine labda kile mlichokuwa mkikisudia kutoka kwa GSP kwenda kuwawakilisha vyema katika michuano hii mkiwa kama Highway Shipping Company Limited, mnakiona wanakwenda kukiafford msimu huu?
Ni kweli tunaenda kukiafford kwa sababu matokeo sio mabaya. Tumepata alama moja na tunaongoza kundi. Kwa hiyo matarajio yetu ni benchi la ufundi pamoja na viongozi kukaa na wachezaji wetu kuhakikisha kwamba mapungufu madogo yaliyojitokeza leo isogeze tena tuweze kushinda kuingia robo finali.
Watu wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na swala zima la Highway Shipping Company Limited. Unaweza kuwafafanulia hiki kinahusika na kitu gani haswa?
Hii ni Company Limited Shipping, Agent Shipping ni kampuni ambayo inajishughulisha na usafirishaji wa mizigo, makontena kutoka Dar es Salaam kwenda Komoro, kwenda Zanzibar, kwenda Mombasa na kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunafanya kazi hizo kwa uadilifu na tuko muda mrefu na tumekomaa katika shughuli hizo. Kwa hiyo tunawaalika Watanzania wote wapate fursa hii ya kutumia sisi na sisi kuhakikisha mizigo yao inafika salama.
Kuna watu wengine wanajiuliza pengine usalama unakuwaje? Mnawahakikishia usalama upo 100%?
Usalama ni wa kutosha mno. Tuna usalama mkubwa kabisa wa kutosha na wasio na wasiwasi.
Pengine labda kama kuna nambari za simu ama watu wakitaka kuwaona wanaweza wakafika ofisi zilipo, location au katika mitandao ya kijamii, mnapatikana kwa jina gani?
Tunapatikana kwa jina la Highway. Na hisi mechi ijayo tutakuja na kila kitu kwa sababu kuna ongezeko la udhamini, kuna vitu ambavyo tunataka kuviongeza navyo kama sehemu ya motisha ili watazamaji wana michezo wapate kufaidika navyo.
Sehemu mbona kama mnataka kufanya vitu vikubwa sana katika michuano hii ya Ramadhan Cup kwa upande wa GSP? Nini hasa mmekilenga?
Mipango yetu ni hiyo, kuhakikisha kwanza tunakuza soka kwa sababu soka huwezi kupata mazuri bila kuanzia chini. Mama ana support kukubwa kwa wakubwa, na sisi tunaanza katika Ramadhani Cup kuhakikisha tuna support kama hivi, kutoa zawadi, motisha ndogo ndogo, na mechi ijayo kama nilivyokuahidi mwandishi habari, tutakuja na kitu kizuri kabisa juu kwa wingi, tuone kitu gani ambacho tunakuja kukizindua.
Pengine labda una neno la kuambia wana GSP pamoja na mashabiki wa Highway Shipping Company Limited kuelekea katika mchezo unaofuata, lakini pia kuwawish kutokana na matokeo haya ambayo yamejitokeza hii leo.
Kwanza cha kwanza ni kwa hitaji tu benchi la ufundi pamoja na viongozi wao watulivu kwa kipindi hichi, kwa sababu matokeo ya kupata pointi moja sio makusudio. Makusudio kwa tupate alama tatu tuongeze kwa parefu zaidi, lakini Na wahitaji wa watulivu wakae na wachezaji na benchi la ufundi fanye kazi yake kuhakikisha mechi ijayo tunafanya vizuri zaidi. Lakini kwa udhamini wetu sisi Highway tumejipanga zaidi, kama nilivyokuambia mwandishi wa habari, wiki ijayo tunakuja na kitu kipya kizuri na tutakiona, tutafurahia Watanzania wote.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.